Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, turejesha tena shukrani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwafikia kuweza kukutana kwa mara nyingine katika darsa zetu za kila baada dhuhuri ndani ya Masjid Imtiaz. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala kama alivyoweza kutuwafikia kuhudhuria na kuendeleza darsa kama hizi, vile vile azijalie ziwe ni darsa ambazo zinakubalika leo dunia na kesho akhira insha Allah. Baada ya kumaliza mlango wa at-tayammum, leo moja kwa moja tunaingia katika mlango unaofuatia ambao ni mlango wa an-najasat. Na kama ambavyo ni kawaida ya wanazuoni, kwa kuwa wanapotaka kutufikisha ni katika kuweza kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile wanatutakia kwamba tumwabudu Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala kwa namna ambayo ni namna ya usawa, iwe ni namna ambayo itakuwa ibada imekamilika kwa kiasi alivyokuwa ameipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo maadamu malengo ni namna hiyo, ndio ikawa kwanza kabla ya kufika katika swala wakawa wanatueleza yale mambo ambayo ni lazima yatangulie kabla ya kufika katika ibada tukufu ya swala. Ndio tukaanziwa kwanza na mlango wa at-tahara kabla ya mlango wa as-sala. Kwa hivyo alhamdulillah tunaendelea katika mlango wa tahara. Tumesoma masala ya maji, tumesoma masala ya udhu, tumesoma masala ya tayammum. Leo tutazungumzia ama tuingia katika mlango wa an-najasat, mlango ambao ni muhimu kabisa kwa namna ambayo yatakikaniwa kila Muislamu aufahamu vizuri na aufahamu vyema mlango kama huu, ili aweze kujiepusha na kila ambacho kwamba sheria imesema kuwa kitu kama hichi ni najisi. Kwa hiyo tukiingia katika mlango, mwenye kitabu Sheikh Abi Shajaa anatuambia faslun wa kullu ma'i'in kharaja min as-sabilaini fahuwa najis. Wa kullu ma'i'in kharaja min as-sabilaini fahuwa najis. Kila ambacho kwamba ni majimaji kinatoka katika mojawapo njia mbili, basi kitu kama hicho ni najis. Naam. Kwanza kabla hajaingia katika kueleza kinachotoka katika njia mbili ama kueleza yale ambayo kwamba yatatajwa kwamba ndizo najisi, kwanza tufahamu maana ya najisi ni kitu gani. Na alhamdulillah, kama ambavyo ni kawaida ya wanazuoni, wanatueleza kila kitu kwa kina zaidi na wanatueleza kila kitu kwa undani zaidi, ili tuweze kufahamu kwa namna ambayo tukiendelea katika maisha yetu itakuwa kila kitu kiko wazi pale tutakapofuatilia na kuandamia mafunzo ya wanazuoni yaliyotoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tupate himma ya kuweza kufuatilia dini yetu na sheria yetu insha Allah. Wanazuoni wametueleza maana ya najisi ni kitu gani. Hapa tuambiwa babu najasat. Wanazuoni wanatuambia kwamba an-najasatu jamu najasa, wan-najasatu lughatan huwa kullu mustaqdarin, wan-najasatu shar'an huwa kullu mustaqdarin yamna'u sihhata as-salati haythu la murakhis.
Wanatuambia kwamba an-najasat, tunapoambiwa mlango wa an-najasat ama babu an-najasat, wanasema kwamba kalima cha an-najasat ni jamu najasa. Najasat ni wingi wa najasa, maanake najisi moja, najisi mbili, kisha najisi nyingi, ndio unaambiwa an-najasat. Idhan najasatun, najasatani, najasatun. Najasatun najisi moja, najasatani najisi mbili, najasatun ni najisi nyingi. Kwa hiyo tunaambiwa babu najasat ni mlango wa najisi. Fama hiya najasa? Sasa najisi ni kitu gani? Wanazuoni wanatuambia an-najasatu lughatan hiya kullu mustaqdarin. Najasa ama najisi katika lugha ya Kiarabu huwa kullu mustaqdarin, ni kila kitu ambacho kwamba ni kichafu. Tunazungumzia kwa upande wa lugha kabla hatujaingia kuzungumzia kwa upande wa sheria ambao ndio makusudio. Wanasema kilugha ya Kiarabu mtu akwambia najis, fanajisu huwa kullu mustaqdar, najisi ni kila kitu ambacho kwamba ni kichafu, kila kitu ambacho kwamba ni cha kukirihisha. Hiyo ni katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo kupitia kwa lugha ya Kiarabu, kwa kuwa najisi ni kila kitu kichafu, ndani yake kutaingia kamasi, ndani yake kutaingia mate, ndani yake kutaingia makohozi, ndani yake kutaingia machozi na kila kitu ambacho kwamba ni kichafu katika lugha ya Kiarabu. Lakini lahidh, hebu angalia vizuri katika hizo ambazo kwamba tumezitaja katika lugha ya Kiarabu, pamoja na kuwa ni najisi katika lugha ya Kiarabu, lakini ndani ya sheria bado hajataja chochote ambacho kwamba ni najisi katika sheria. Nafikiri tuelewana. Kwa hiyo an-najasatu lughatan hiya kullu mustaqdar, najisi katika lugha ya Kiarabu ni kila kitu ambacho kwamba ni kichafu. Mate ni uchafu, mafua ni uchafu, makohozi ni uchafu, wa halum majarra. Kwa hiyo hiyo ni kwa upande wa lugha ya Kiarabu ni kwamba kila kitu kichafu ni najisi. Naam, vile vile ndani ya lugha ya Kiarabu zinaweza kuingia zile ambazo kwamba zimo ndani ya sheria maadamu ni zichafu. Damu ni uchafu, usaha ni uchafu, matapika ni uchafu, na hizo ni najisi ndani ya sheria, lakini bado tunaongea kuhusu katika lugha. Kwa hiyo kila ambacho kwamba ni kichafu, kama ni usaha, kama ni matapika, kama ni damu, kama ni makohozi, maadamu ni kichafu, hicho katika lugha ya Kiarabu kinaitwa kwamba nini? Ni najisi. Sasa tuingie katika sheria ambayo ndiyo makusudio tunayoyakusudia hapa ni kujua masala ya kisheria ya Kiislamu. Fama hiya najasatu shar'an? Wanatuambia kwamba an-najasatu shar'an huwa kullu mustaqdarin yamna'u sihhata as-salati haythu la murakhis. Najisi katika sheria ya Kiislamu ni kullu mustaqdar, kila kitu ambacho kwamba ni kichafu, yamna'u sihhata as-salati, kitu kichafu chenyewe kiwe kinazuia swala kuswihi. Kila kitu kichafu katika sheria ili kipate kuwa ni najisi ni lazima kiwe ni kichafu, kisha kiwe kinazuia swala kuswihi, haithu la murakhis, wakati ambapo hakuna kitu au hakuna sababu ya kuruhusu swala kuswihi. Tukirejelea tena, najisi katika sheria ya Kiislamu ni kila kitu ambacho kwamba ni kichafu kinazuia swala kuswihi. Tukome hapo ili kwanza tufahamu hapo. Kuna mambo fulani ambayo kwamba yametajwa katika sheria kwamba hii ni najisi na hii ni najisi. Kwa maana hiyo, wakati unapotaka kuswali ni lazima mambo kama haya uepukane nayo. Na wanazuoni wametutajia najisi kwa sampuli mbili. Wametutajia najisi bil'addi wa bilhaddi. Wametaja taarifu ya najisi bil'addi wa bilhaddi. Nini maana ya add na nini maana ya hadd? Bil'addi wametutajia najisi kwa kuzitaja ni kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani mpaka kiasi ambazo kwamba wamezitaja. Kisha kwa alhadd, alhadd ni ile taarifa ambayo kwamba ni maneno atakwambia najisi ni kitu fulani ambacho kwamba kina sifa fulani. Sasa wewe mwenyewe utajaribu kutoa kwamba hii je, inayo sifa fulani, hii ni najisi, hii haina sifa fulani, hii si najisi. Sasa tutaje zile najisi ambazo kwamba zimetajwa baadhi yake kwa taarifu ya al-add, kwa kutajwa moja baada nyingine. Wanatuambia katika vitabu vidogo vidogo wanaposomesha wanafunzi wa mustawayat za ibtidaia, wanaambiwa kwamba An-najasatu hiya ad-damu wal-qayhu wal-qai'u wal-bawlu wal-ghaitu wal-kalbu wal-khinziru wama tawallada min ahadihima au far'i ahadihima. Hizi ni baadhi ya najisi ambazo kwamba wanazuoni wanazitaja kwa kuzihesabu, ambazo zote ziko ndani ya ile taarifa ambayo kwamba inatajwa kimaana. Kwa hiyo damu na usaha na matapika na haja kubwa na haja ndogo na mbwa na nguruwe na watakaozaana na mbwa na nguruwe, hizo zote ni najisi. Naam, sio zote hizo, lakini bado kuna zingine ambazo kwamba hazikutajwa, isipokuwa tufahamu hizi ambazo zimetajwa ni najisi, kwa sababu hizi ndio za mwanzo mwanzo. Damu ni kitu cha kawaida, mara nyingi mwanadamu huwa anaikuta, kama ni usaha vile vile, kama ni matapika, kama ni haja kubwa, kama ni haja ndogo. Hayo ni mambo ya mbele mbele ndio yakatajwa, lakini bado kuna vitu vingine ambavyo kwamba almuhimu, ukishasoma ile taarifu ya kwamba najisi kisheria ni kitu fulani, sasa mwenyewe utakwenda utatoa. Kullu mustakdharin, kila kitu ambacho kwamba ni kichafu, yamna'u sihhata salati, kinazuia swala kuswihi, haithu la murakhis, kwa namna ambayo hakuna sababu ya kuruhusu wewe kuswali na najisi kama ile. Tayib, tukishafahamu namna hiyo, tumefahamu kwamba taarifu ya lugha ya Kiarabu, kisha tumetoa na taarifu ya sheria. Na mara nyingi tumekuwa tukitoa tofauti ya taarifu ya lugha na taarifu ya sheria. Tunasema kwamba at-ta'rif al-lughawi a'am min al-ma'na ash-shar'i, au al-ma'na al-lughawi a'am min al-ma'na ash-shar'i. Maana ya kilugha ya Kiarabu huwa ni kubwa, imechukua vitu vingi kuliko maana ya sheria. Kwa hiyo unapopewa kitu kwa taarifa ya lugha ya Kiarabu, huwa kuna vitu vingi vimeingia ndani ambavyo kwamba havimo katika sheria. Sheria ikija inachuja baadhi ya vitu. Ala sabil mithali, hapa tumeambiwa najisi ni kila kitu kichafu. Lugha ya Kiarabu imekomea hapa. Lakini ilipokuja sheria imesema naam, najisi ni kila kitu kichafu, bado kuna sifa zingine lazima zipatikaniwe. Kitu kichafu ambacho kwamba kinazuia swala kuswihi kwa namna ambayo hakuna sababu ya kuruhusu kitu kama kile kuweza kuswihi swala ukiwa nacho. Hiyo ya mbele, kipande cha mbele inshallah tutakisherehe mbele zaidi kidogo, kwa sababu ni kizito na tunaweza tukachanganya tusifahamu yale ambayo kwamba tuyaeleza. Kwa ufupi, najisi katika sheria ya Kiislamu ni kila kitu kichafu ambacho kwamba chazuia swala kuswihi. Taibu, tukiangalia damu, unaweza kuswali na damu? Huwezi kuswali na damu. Kwa hiyo damu ni chafu na vile vile inazuia swala kuswihi. Usaha ni hali kadhalika. Matapika namna hiyo. Ikiwa umeguswa na mbwa hali kadhalika, ikiwa umeguswa na nguruwe wa hakadha. Kwa hiyo hivyo ni vitu vichafu ambavyo kwamba vinakataza swala kuweza kuswihi. Taibu, mtu anaswali lakini ana makohozi mfukoni. Makohozi ni machafu? Naam, lakini makohozi yanazuia swala kuswihi? Hayazuii. Kwa hiyo kohozi katika sheria ya Kiislamu si uchafu. Tufahamiana ile ambalo kwamba tutataka kufahamisha. Tutazungumzia taarifu ya najisi katika lugha ya Kiarabu na taarifu ya najisi katika sheria ya Kiislamu. Katika lugha ni kila kitu ambacho kwamba ni kichafu tayari hicho ni najisi. Kwa hiyo unapoambiwa hadha najis na anakusudia kwa upande wa lugha, basi fahamu kwamba ile ni najisi kilugha. Sio lazima iwe inakataza swala kusihi, sio lazima iwe ni katika mambo yanayoharibu swala. Lakini unapoambiwa hadha najis katika sheria ya Kiislamu ni vile vitu ambavyo kwamba vinazuia swala kusihi. Kwa hiyo makohozi, machozi, mafua na mate katika sheria ya Kiislamu hizo sio najisi. Hii ni nukta muhimu ambayo ni lazima tuifahamu. Mtu asifahamu kwamba ustadhi alisema makohozi na mate hizo ni najisi, kwa hiyo usimeze mate, kohozi usimeze, hiyo itakuwa ni kinyume. Kwa hiyo hizo ni vitu ambavyo kwamba ni vichafu katika lugha, ndiyo ni najisi, lakini kwamba ni najisi ya kisheria, makohozi na mate na mafua bado hazijakuwa kwamba ni najisi. Isipokuwa najisi katika sheria ni damu na matapika na usaha na mbwa na nguruwe na mikojo na haja kubwa wa halum majarra. Hizo ndio vitu ambavyo kwamba zimetajwa katika sheria kwamba ni najisi. Kwa hiyo leo tulikuwa tukizungumzia mlango wa najisi.
Ndio tukapendelea kabla ya kuingia ndani ya mlango wa najisi kupata yale ambayo kwamba yamefafanuliwa, kwanza tumezungumzia taarifu. Manake wanasema information ya najisi maana yake ni nini? Ni kila kitu ambacho kwamba ni kichafu, kinaharibu, kinazuia swala kuswihi kwa namna ambayo hakuna sababu ya kuweza kuswihi swala wakati unapokuwa na najisi. Tuguse kidogo katika hichi kipande cha mwisho kabla hujamalizia darasa. Kikawaida katika sheria ni kwamba unaposwali ni lazima kwanza ujisafishe najisi. Unapotaka kuswali katika sheria ni lazima kwanza katika masharti ya swala at-taharatu anin najasa, ni lazima uepukane na najisi. Kwa hiyo unaposwali na najisi ni kwamba swala yako haikuswihi. Lakini je, kuna wakati ambao mtu anaweza kuswali na najisi na swala yake ikaswihi? Tutasema naam. Uko wakati unaweza ukaswali na najisi na swala yako ikaswihi. Kinamna gani ama wakati gani? Wakati umefika mahali na wewe umepata najisi, au mathalan ndege amekurushia uchafu, au mathalan umepita mahali ukakanyaga haja kubwa au ukakanyaga damu au kitu kama hicho. Sasa kwa bahati mbaya mahali ambapo kwamba wewe uko hakuna maji, hakuna mchanga, hakuna chochote ambacho kwamba ni cha wewe kujitahirishia. Maana tulisema maji ndio kawaida, unapokosa maji wafanya tohara kwa mchanga, kwa tayamum kama tulivyoeleza. Sasa wewe umefika mahali ambapo kwamba huna chochote, huna mchanga wala huna maji na una najisi katika mwili wako. Je, utafanya kitu gani? Utafaa kuswali ama hufai kuswali ama utafanya namna gani? Sheria inasema wewe ambaye kwamba umefika mahali huna maji wala huna mchanga, wewe wakati huo maadamu wakati wa swala umeingia na swala inakaribia kutoka na huna tamaa ya kupata maji, wewe ni lazima uswali na swala yako kama ile itaswihi hali ya kuwa una nini? Una najisi. Sababu iliyokufanya wewe uweze kuswali ukiwa na najisi ni nini? Ni kwamba umekosa venye kutahirisha. Umekosa venye kutahirisha. Kwa hiyo tuunganishe hiki kipande cha mwisho na kipande cha kwanza, ni kullu mustakhdarin yamna'u sihhata salati haithu la murakhis, ni kila uchafu ambao kwamba unazuia swala kusihi wakati inapokuwa hakuna sababu ya kusihi swala yako ukiwa na najisi. Kwa hiyo sababu ya kusihi swala yako ukiwa na najisi ni kwamba umekosa vyenye kutwahirisha. Nataraji mpaka hapa itakuwa imefahamika japo kwa mbalimbali, lakini inshallah kesho tukipata nafasi tena tutakariri japo kidogo ili tupate kusonga mbele. Mwenyezi Mungu inshallah tuwafikie kila la khairi na ajalie jalsa zetu hizi ziwe ni zenye kukubalika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lil khair wa an'ama alayhi, waffiqna Allahumma lil khair wa 'inna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Iko swala yote?
Sasa pengine wana hiyo itikadi,
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasema innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu almasjid alharam.
wanaruhusiwa kuingia msikitini
Mwenyezi Mungu anasema hao mushrikina au makafiri ni najis, kwa hiyo wasiukurubie msikiti wa Makkah, almasjidul haram. Sasa tuambiwa hao mushrikina ni najis, wakati ukiwagusa ni lazima ukajioshe. Nafikiri maana hiyo. Hii maana yake wanazuoni wamesema ni najisi ya i'tiqad. Innamal mushrikuna najasun ay najasun i'tiqadiyun, ni najisi ya i'tiqadi, wala sio najis ya dhahir, wala sio najis hissi, bal huwa najisun ma'nawiyun, ni najisi ya kimaana, kwa kuwa yeye hajaslimu, kwa kuwa yeye hajamwamini Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amemjalia au amemhesabu au amemhukumu kuwa yeye ni najis, lakini najisi ya itikadi, maana itikadi yake bado ni najis, si itikadi safi. Lakini si kwamba eti ukimgusa ni lazima ukajioshe kwamba yeye ni najisi, la. Walaqad karramna bani adam, Mwenyezi Mungu anasema tumemheshimu na tumemtukuza mwanadamu, wa hamalnahum fil barri wal bahri, mpaka mwisho wa aya. Mwanadamu yoyote ni msafi, mwanadamu yoyote ni tohara, lakini yule ametoka katika ile tabia ya basharia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba nayo, ambayo ni kumjua Mwenyezi Mungu, yeye amejitoa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamwekea hukumu yake kiitikadi yake, lakini kuhusu maumbile na hukumu ya mwili na nini yote ni sawa sawa. Kwa hiyo namna hiyo ni najisi ya itikadi, sio najisi ya dhahir.
na hata kutembea msikitini, kuzuru msikiti.
Na nas imekuja kwamba fala yaqrabu almasjid alharam, Wasiukurubie msikiti wa Makka, Masjidul Haram. Ama misikiti mingine, baadhi ya wanazuoni wamesema kwamba al-ibra bi'umumi al-lafz la bi khususi sabab. Wanasema kwamba misikiti yote maadamu imetajwa msikiti basi ni misikiti yote wasiingie. Baadhi ya wanazuoni wanasema la, ile ni hasa na ni heshima ya msikiti Masjidul Haram, lakini misikiti mingine wanaweza kuingia maadamu hakuna ukosefu wa adabu ambao wataofanya ndani ya msikiti, basi hakuna ubaya. Pengine inaweza kuingia msikitini ikawa ni sababu ya yeye kusilimu. Allahu Rasul.